Yesu asifiwe, mtazamaji wa MHAE TV. Karibu tena katika kipindi chetu cha Biblia Inasema. Tamani sana uendelee kutazama kipindi hiki cha Biblia Inasema. Leo tunaenda kuangalia jambo la tano na la mwisho au kazi ya Roho Mtakatifu ya tano. Sio kazi ya mwisho, lakini ziko nyingi, lakini hizi chache walau zitusaidie kuelewa kazi za Roho Mtakatifu ukiwa naye. Injili ya Yohana sura ya 16 mstari wa 14, Biblia inasema, yeye atanitukuza mimi, kwa kuwa atatwaa katika yaliyo yangu na kuwapasha habari. Yeye atanitukuza mimi. Kwa hiyo kazi nyingine ya Roho Mtakatifu ni kumtukuza Yesu. Kumtukuza Yesu. Kazi ya Roho Mtakatifu nyingine ni kumtukuza Yesu. Je, una tabia ya kumtukuza Yesu? Mimi napenda kumtukuza Yesu. Kwa nini? Kwa sababu ya kazi aliyoifanya kwa ajili yangu. Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji wangu. Karibu sana tumtukuze Yesu katika maisha yetu. Ni kazi kubwa alifanya kwa ajili yetu alipojitolea kufa kwa ajili yetu. Tulikuwa sisi wa kupotezwa, tulikuwa wa kutupwa jehanamu, lakini kwa kuwa alijitoa mwenyewe kwa hiari yake mwenyewe na kwa upendo wake wa ajabu, mimi na wewe tuko salama, jehanamu hatuendi tena, kwa sababu kazi ile alishaimaliza. Karibu katika somo hili. Atanitukuza mimi. Kazi ya Roho Mtakatifu ni kumtukuza Yesu. Yaani kwa maana nyingine, kazi ya Roho Mtakatifu ni kumsifia Yesu, kumsifu Yesu Kristo, kumfanya Yesu ajulikane, kama ni kumtandaza, kumtandaza mbele ya watu. Kwa hiyo ni kumweka wazi mbele ya watu. Kazi ya Roho Mtakatifu ni kuhakikisha Yesu amewafikia watu wote. Ndiyo kazi yake kubwa, na hii ameiingiza kwa watumishi wake, yaani wanafunzi wake. Kadri mhubiri au mwanafunzi anavyoendelea kuieneza Injili, huko ni kumtukuza Yesu, huko ni kumtukuza Yesu, kumfanya Yesu ajulikane duniani kote, kumfanya Yesu ajulikane kila mahali, kumfanya Yesu kila mahali waseme, ah, huyu ndio Yesu anayemsema. Kwa hiyo kazi ya Roho Mtakatifu ni kumtukuza Yesu. Kwa mfano, mtu akiombewa alikuwa labda na mapepo yakatoka, utukufu ni kwa Yesu. Yesu anajulikana. Mtu alikuwa mchawi, ameombewa akaachana uchawi wake, amemgeukia Yesu. Hiyo ni kazi ya Roho Mtakatifu, kumfanya Yesu ajulikane. Roho Mtakatifu ana kazi ya kumjulisha Roho Yesu. Kazi ya Roho Mtakatifu ni kumfanya Yesu ajulikane, afahamike, watu wamwamini. Roho Mtakatifu kazi yake nyingine ni kumfanya Yesu aonekane wa thamani kwa watu. Je, Yesu ni wa thamani kwako? Sijui kwa upande wako, lakini mimi ni wa thamani kwangu kwa sababu amenitoa mbali. Sina muda wa kueleza yote, lakini amenitoa mbali. Roho Mtakatifu kazi yake ni kumfanya Yesu ajulikane kila mahali. Kazi ya Roho Mtakatifu ni kumfanya Yesu aonekane wa thamani. Kwa nini? Kwa namna kazi zake zinavyofanyika, watu wanasema naam, hakika. Hata wasio Wakristo mara nyingine wanapotuona Wakristo na wanapoona kazi za Roho Mtakatifu zikifanywa, wanasema naam, hakika huyu ni Yesu, hakika hawa njia yao ni ya kweli. Mungu wa mbinguni akusaidie mtazamaji wangu wa Biblia Inasema, wa kipindi hiki cha Biblia Inasema, Kuna faida kubwa sana kuwa na Roho Mtakatifu. Nami nakusihi usimwache Roho Mtakatifu, atakuwa wa baraka mno kwako. Karibu tena kesho tuendelee na vipindi vingine kuhusu Roho Mtakatifu. Kesho tutaanza kutazama tunda la Roho Mtakatifu. Kesho tutaanza kutazama tunda la Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ana matunda katika maisha yetu. Kwa hiyo hilo tunda moja moja tutaipitia, halafu utashangaa. Mungu wa mbinguni akubariki, karibishe sana. Karibu sana, usikie furaha kuwa katika kipindi hiki. Na Mungu wa mbinguni aendelee kukupa nafasi. Shirikisha na mwingine ili afaidi katika jambo hili jema la kujifunza Biblia. Katika jina lake Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.